Mgeni rasmi, ajenda ya wanawake, amani na usalama ni mojawapo ya nyenzo kuu za kujenga amani ya kweli, amani jumuishi na amani endelevu. Kama tunavyofahamu na kama ilivyosemwa na Dr. Jingu, ajenda hii ilizaliwa kupitia azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa namba 1325 la mwaka 2000 ambalo linatambua mchango wa kipekee wa wanawake katika kuzuia migogoro, kulinda amani, kushiriki kwenye ujenzi wa amani na uongozi katika masuala ya usalama na amani. Kwa muktadha huo na kwa muktadha wa kimataifa, ajenda hii ni jibu la kihistoria dhidi ya ukosefu wa ushirikishwaji wa wanawake katika maamuzi muhimu ya ulinzi na usalama. Wamekuwa wakishiriki lakini si kikamilifu. Inaonyesha kuwa pale wanawake wanaposhiriki kikamilifu, kuna uwezekano mkubwa wa amani kudumu, kwa sababu mwanamke huleta mitazamo ya kipekee, huwa na huruma na kuguswa niseme, na huleta mbinu jumuishi katika utatuzi wa migogoro. Haimaanishi kwamba wanaume hawaguswi, lakini mguso wa mwanamke katika utatuzi wa migogoro ni wa kipekee. Tanzania ikiwa mwanachama hai wa Umoja wa Mataifa na nchi iliyojikita katika misingi ya haki za binadamu, imetambua kuwa ili kuimarisha amani ya kweli ndani na nje ya mipaka yake, wanawake lazima washirikishwe kikamilifu. Uzinduzi wa mpango huu wa kitaifa ni kielelezo thabiti cha dhamira ya serikali yetu na kama taifa kushiriki kwa vitendo katika ajenda ya wanawake, amani na usalama. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imeshiriki kikamilifu katika maandalizi ya mpango huu katika hatua zote. Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutushirikisha, lakini tunawashukuru wadau wa maendeleo mbalimbali ambao tumefanya nao kazi, ambao pia walitushirikisha kikamilifu. Nafurahi kwamba leo mwakilishi wa Umoja wa Mataifa ameweza kushuhudia tukio hili anayemaliza muda wake. Tumefanya naye kazi kwa karibu sana. Kila wakati alikuja kwangu kutaka na mimi nitoe maoni yangu, lakini pia kunishirikisha katika michakato mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na ushiriki wetu, tuna imani kabisa kwamba mpango huu umeweka mkakati mahususi wa ushirikishwaji wa wanawake katika masuala ya amani na usalama, utachangia kutekeleza kwa ufanisi maazimio ya kimataifa kama ambalo tumekwisha litaja 1325 na mengine yatakayofuata. Utachangia kuimarisha juhudi za kitaifa katika kuzuia migogoro, na kuzuia ni muhimu zaidi kuliko kutatua, kukuza amani jumuishi na kulinda haki za wanawake na wasichana hasa katika mazingira yenye migogoro, na utachangia katika kufanikisha ajenda ya maendeleo endelevu. Aidha, mpango huu ni kielelezo cha nia thabiti ya serikali ya Tanzania kuhakikisha kwamba wanawake hawabaki kama watazamaji, bali ni washiriki, wachangiaji na viongozi katika masuala ya ulinzi na usalama. Hili ni jambo la kujivunia sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, na naomba kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa uongozi wake makini na wenye maono katika kusukuma ajenda ya usawa wa kijinsia na ushirikishwaji wa wanawake katika sekta zote ikiwemo katika sekta ya ulinzi na usalama. Chini ya uongozi wake, Tanzania imeonyesha mfano wa kuigwa kimataifa tangu kwenye ushiriki wa wanawake katika Jeshi la Ulinzi na vyombo vingine vya usalama hadi katika medani za kimataifa za ulinzi na amani. Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa sauti ya kimataifa inayotetea haki na nafasi ya mwanamke katika dunia yenye changamoto nyingi sana za kiulinzi na usalama. Katika muktadha wa kimataifa, Tanzania ni moja ya nchi zilizotambuliwa kwa kutoa mchango mkubwa katika misheni za kulinda amani duniani. Hadi sasa tumekwisha toa askari 1538 kwenye misheni mbalimbali za Umoja wa Mataifa, na hizi zimejumuisha wanawake Na wanawake waliobobea, wenye weledi na wanaoheshimika kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara itaendelea kutoa ushirikiano katika utekelezaji wa mpango huu kwa vitendo na si kwa maneno. Wizara itatenga rasilimali kufuatilia na kuimarisha uwajibikaji wa pamoja. Wizara itawekeza katika mafunzo, teknolojia na mifumo itakayowezesha wanawake kushiriki kikamilifu katika majukumu ya amani na usalama. Wizara itaendelea kupaza sauti za wanawake walioko katika maeneo ya migogoro na kutowaacha nyuma.
Msilale, lale lale, wanawake msilale, bado mapambano. Lali lali lali, na sisi hatulali, bado mapa. Wanaume mpo hampo? Unguruma kidogo, mpo pamoja na sisi? Wanawake oye, wanaume safi. Hapa mambo yatakwenda tu. Piga makofi tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeona nianze na amshamsha, mama shughuli nimeingia, wajue mimi na Mheshimiwa Riziki Pembe tupo. Piga makofi kwa pacha Riziki Pembe. Kazi mliotutuma tumeifanikisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, nitambue itifaki ya meza kuu yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wageni wote waliotambulishwa hapa na Katibu Mkuu na viongozi waliotangulia, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Dr. Biteko kwa kuwa umekuwa mwepesi sana. Wizara yangu ninayoiongoza, tunapoleta maombi ya uje kuwa mgeni rasmi, hujawahi kutuangusha na umekuwa ukitupa vibe kubwa sana ambayo imetupeleka mbele zaidi. Nakumbuka kwenye mkutano wa maafisa maendeleo ya jamii CODEPATA ulitoa maelekezo furukuteni, na sasa umekuwa ni mpango mkakati wa kufurukuta ambao Mheshimiwa mgeni rasmi, tukikuomba tena uje kuuzindua, tunakuomba utukubalie. Asante sana, tumpigie makofi Mheshimiwa mgeni rasmi. Aidha, naomba kuwashukuru na kuwakaribisha waheshimiwa viongozi wa serikali sasa bara, ambako mimi nimepewa dhamana ya kuongoza wizara hii, pia na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto Zanzibar, ambako waziri mwenzangu pacha Mheshimiwa Riziki Pembe amepewa dhamana ya kuongoza. Tulishirikiana vema na kuratibu maandalizi ya mpango kazi wake wa kwanza wa kitaifa kwa ajili ya kushughulikia utekelezaji wa ajenda ya wanawake, amani na usalama, ambapo chimbuko lake ni azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa namba 1325 ya kipaumbele, ambapo yamewasilisha masuala ya msisitizo katika utekelezaji. Kwa ufupi, tuna eneo la kuzuia, hii inaitwa prevention pillar, linasisitiza umuhimu wa kujumuisha mitazamo ya kijinsia katika mikakati ya kuzuia migogoro na mbinu za tahadhari za mapema, kwamba tukitaka kuzuia migogoro basi mitazamo ya jinsia ijumuishwe humo ndani, vinginevyo tukiacha mtazamo mmoja hatuwezi kufikia kwenye ufumbuzi. Eneo la pili ni eneo la ushiriki, participation pillar. Hili linasisitiza haja ya ushiriki wa wanawake katika kufanya maamuzi kwenye ngazi zote katika michakato ya amani, utatuzi wa migogoro na kujenga amani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.